Yo, karibu Rogers TV. Kama ni mara yako ya kwanza kufika Rogers TV, na kuomba subscribe, comment na ushare. Na leo hii tunaenda kujuzana ni biashara gani ufanye ili uwahi kuchomoka, au biashara itakayokupa uwezo wa kuwahi kupata mafanikio zaidi kibiashara. Ni biashara gani ufanye au biashara ya aina gani ufanye? Hii ni Rogers TV, mimi ni kijana Nasi wa Rogers TV. Usitoke. Rudi tena baada ya break fupi. Kwa hiyo tumerudi tena, kama nilivyowahi nimeshakwambia hapo nyuma kwamba tunaenda kuangalia biashara za aina gani ufanye ili uwahi kuchomoka kibiashara au uwahi kuchomoka kwa mambo yako ya ujasiriamali. Unajua biashara sio hadi uanze na biashara kubwa kama wanavyodai, wanavyodhani wengi, wanataka waanze na mabiashara makubwa ili wawahi kuchomoka kibiashara. Hii unaweza ukaanza tu na biashara ndogo ndogo tena ya size ya chini kabisa, lakini ukaja ukachomoka. Na biashara za aina hii ndio unatakiwa ufanye ili uchomoke zaidi kwenye biashara. So biashara za kwanza ambazo unataka ufanye ili uwahi kuchomoka ni biashara za chakula. Unajua chakula ni biashara ambayo popote pale duniani, kama ni mfanyabiashara unafanya biashara ya chakula, yani una uhakika wa kila siku kuwa unajiingizia kipato kikubwa na kila siku kufanya biashara kwa ukubwa zaidi kupitia biashara hii hapa ya chakula. Maana kuna watu watahitaji kula, yani sio kwamba kuna watu wote lazima tunahitaji kula. Kwa hiyo biashara hii hapa ya chakula ni biashara kubwa na pana zaidi duniani, sio Tanzania, duniani. Kwa hiyo unaweza kufanya biashara hii ya chakula na ukafanikiwa, ikakutoa, yani biashara aina hii ikawahi kukutoa zaidi kibiashara. Na walio wengi wanafanya biashara ya chakula, lakini unaweza kubuni mbinu yako ya wewe kufanya biashara hii. Walio wengi tunafanya kweli, tunauza migahawa, tunapika majumbani, lakini na wewe unaweza kubuni mbinu yako ya kuuza biashara hizi za chakula ukachomoka kibiashara. Na chakula kipo cha aina nyingi. Chakula kipo cha aina nyingi, kama watu wanauza wali, ugali, sijui nini, na wewe unaweza ukajaribu. Wengine wanauza hadi karanga, ndizi, miogo. Biashara ni nyingi sana ya chakula ambayo na wewe unaweza ukabuni ya kwako na mbinu yako ya kuiuza ukaja ukachomoka kibiashara. So chakula ni kitu ambacho ukikitengeneza na ukikitengeneza kwa njia iliyo salama na vizuri na sahihi, yani iliyo safi, unaweza ukachomoka haraka mno. Kwa hiyo ningekusihi wewe unayenitazama sasa hivi, kama unaweza uanze kubuni mbinu yoyote ile ya kuuza chakula, chakula chochote kile, buni mbinu ya kuuza chakula na utachomoka kiharaka zaidi. Biashara nyingine ni biashara ya maji. Maji ni uhai. Umeshakuambiwa kwamba maji ni uhai, na kweli maji ni uhai. Bila maji nawaza sijui nini kinaweza ikatokea, lakini tungeishi bila maji, tungeishi, lakini kwa kweli maji ni uhai. Kwa hiyo unaweza ukaanza biashara zako za kuuza maji, unaweza ukatengeneza kisehemu chako ukawa unauza maji na ukajikuta umechomoka kibiashara. Ni maji unaweza ukauza ya madumu, watu wananunua kwa madumu, watu wananunua maji haya wanaita ya kandoro, ya kandoro, unakuwa umefunga funga kwenye mapakiti yale maji ya baridi unauza. Na hiyo unaweza ukaajiri hata vijana watatu wanne, wao wanauza huko, wanauza huko, unapiga tu maji baridi pale, unaweka kwenye friji yako, unayapa baridi. Asubuhi vijana wanaanza kutembeza mtaani na maji. Sehemu yoyote unaweza ukauza, sehemu yoyote unaweza ukauza maji. Kwa hiyo ni biashara nzuri sana hii ya maji. Au pia unaweza ukaanza biashara ya kwenda unauza maji nyumba baada ya nyumba, nyumba baada ya nyumba. Na sio kwamba tu hadi uwe mwanaume au uwe mwanamke ndio uanze kuanza biashara ya maji. Unaweza ukaanza biashara ya maji, haihitaji jinsia yoyote ile. Kwa hiyo unaweza ukafanya biashara hii ya maji ukajikuta umetoka kibiashara. Biashara nyingine ambayo unaweza ukaifanya ni biashara ya dawa. Biashara ya dawa.
Hii ya dawa haiwezi ikachomoka au haiwezi ikatoka kama inavyotoka maji au inavyotoka chakula. Dawa kuna kweli watu wote, kuna siku, si kila siku lazima mtu ajisikie ovyo, kwa hiyo lazima atumie dawa. Na dawa zenyewe kama unavyoona, unaweza kuanzisha duka lako la kuuza dawa baridi au dawa muhimu. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza kiduka chako kama utakuwa na mtaji wako, pia unaweza ukafanya kazi nzuri zaidi. Leo nakutajia tu baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukavifanya au biashara ambazo unaweza kuzifanya ili uwe kuchomoka zaidi kibiashara. Kwa hiyo nikutajie tu biashara nne, nikutajie ya mwisho kabisa ni biashara ya usafi. Biashara ya usafi, na nikimaanisha usafi namaanisha, ninapomaanisha usafi namaanisha ni usafi kwa ujumla. Nikiongelea usafi kwa ujumla, kuna vitendea kazi vya usafi, kuna vitu vya kusafishia pia, ndio vitendea kazi, kuna wasafishaji wenyewe na kuna mambo mengine mengine tofauti tofauti. Ninapoongea hivi hapa hivi najumuisha sabuni, najumuisha ufuaji, najumuisha na mambo mengine, kuoga nini na nini. Kwa hiyo hapo unaweza ukaanza mradi wa kufua nguo, mradi wa yani tuseme wengine ambao unaweza ukaona tu wa kufua nguo, sijui wa kufanyia usafi majumbani. Zipo kampuni sasa hivi vijana wanajitolea wanafanya makampuni ya kufanya usafi majumbani, na wewe unaweza ukaanzisha kwako ukaanza kufanya usafi majumbani. Unafanya majumba yote ya kuishi na maofisi pia, unaweza ukafanya biashara hiyo na ukajikuta umetoka tu vizuri kimaisha. Au unaweza ukaanza kutengeneza sasa malighafi za usafi, ambapo hapa ni sabuni za kuogea, sabuni za usafi, sabuni za sijui za mali watu ndo hizo hizo za usafi, na sabuni za unga, za maji, za nini, za vipande. Hapa sasa ndo unakuja upana na umuhimu wa sabuni. Na nikuhakikishie tu kwamba vitu kama vya usafi, sabuni ni kitu ambacho kwenye maisha yako huwezi kukikosa kamwe, kila siku. Nikupe mfano mmoja. Sasa hivi kila mtu anavaa, yes, kila mtu anavaa nguo inakuwa chafu, inafuliwa. Na sidhani kama kuna mtindo wa mtu kuvaa nguo siku tatu. Sana ni siku mbili, siku moja basi. Kwa siku tatu kwa kweli sina uhakika. Je, yeah, inatokea lakini sina uhakika. Kwa hiyo ni siku mbili, siku moja una nini. Na labda nikupe mfano mmoja ni kwamba kuna watu siku hizi wanavaa nguo zaidi ya 8 kwa mvao mmoja au kwa pamoja, anavaa nguo zaidi ya 8 au 8 au 6, 5, kwa na akivaa leo na kesho, au akivaa leo lazima avue na kuvaa tena lazima afue kwanza ndio avae. Kwa hiyo hapo kinachofanya kazi ni sabuni. Hapo ndio unaona umuhimu wa sabuni na jinsi inaweza kufanyia kazi sabuni, ambayo unaweza ukawa unazalisha kwako afu unawauzia watu, iwe maofisini, iwe majumbani, iwe wapi, mashuleni, wapi, kote huko unaweza ukafanya hii biashara ya usafi, au ukaanza kutengeneza malighafi za usafi, unamaanisha sabuni, unatengeneza sabuni na kila kitu. Na masomo ya utengenezaji wa sabuni tumeshayafundisha nyuma huko, yameshapita na pia yataendelea hapo mbeleni, tutaendeleza pia hapo mbeleni. Nitaka tu nikuweke vizuri biashara ya aina gani ufanye ili uwe kutoa zaidi kibiashara. Na hii ndio biashara aina nne ya biashara ambayo unaweza ukaifanya ukawahi kutoka kibiashara zaidi. Na nakuhakikishia kwamba ukiapply biashara yoyote katika hizi nne nilizokuambia, haipiti miezi 6 ulianza kuona mafanikio mazuri kupitia biashara hii hapa. Mimi naitwa Kijana Nasro wa Rogers TV na hii ni Rogers TV. Kama kawaida, nakukumbusha tena kwamba kama ni mara yako ya kwanza, subscribe, share video hizi, like, comment kama utakuwa na chochote cha kuniambia. Namba zinapita hapo za WhatsApp, tucheki, utaambiwa kila kitu au utasaidiwa kila kitu. Wapo watu wetu, watumiaji wetu wa WhatsApp au wasaidizi wangu wa WhatsApp wapo kule, wapo kama watatu hivi. Kwa hiyo pale lazima ujibiwe muda wote, lazima upewe kitu unachokihitaji, hata kama hutaonana na mimi moja kwa moja. Kwa hiyo kuna watu watakusaidia tu, na mimi pia nikiwepo pale. Kwa hiyo nikushukuru tu, usikose kushare, usikose kusubscribe, usikose kucomment na mambo mengine. Tutakutana video inayofuata. Mimi ni Kijana Nasro wa Rogers TV na hii.